Ni Leonard Shirima, ni mhifadhi wa utalii katika hifadhi ya taifa Katavi. Kwa ujumla nipo nasimamia shughuli za uhifadhi katika hifadhi hii ya Katavi ambayo ni hifadhi ya tano kwa ukubwa. Kwanza ni hifadhi ambayo ina viboko wengi na ndio nembo ya hifadhi ya taifa Katavi. Na viboko hawa wametawanyika maeneo mbalimbali katika hifadhi ya taifa Katavi. Kwa sababu ndani ya hifadhi ya taifa Katavi kuna mito zaidi ya mito mitatu. Yote hii mito kuna mahali inakutana na inatengeneza mazingira tofauti tofauti ambayo yanakuwa ni mazingira favorite au ni mazingira ambayo yanawasababisha viboko wawepo kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo ukiangalia mto Katuma, nimeonyesha mto Katuma unapita katikati ya eneo kubwa ambalo ni plain na saizi maji yame overflow kwa ukubwa wake kabisa. Hata hii ni impact ya mto Katuma. Kwa sababu hapa tunapoona ni eneo ambalo huwa panakuwa na viboko zaidi ya 300 200 wanakaa kwenye ile eneo moja kwa wakati mmoja na wanakuwa wanafurahia maisha yao hapa. Lakini kwa sasa ukiangalia eneo limejaa maji, linalazimisha wale viboko watoke kwenye ile eneo na kwenda pembezoni, mahali ambapo wakiinua shingo, wakiinua kichwa wanaweza kukutana na eneo, wakukutana na hewa ili waendelee kuishi maisha yao. Yanatunza wanyama wengi sana aina ya viboko, lakini ni maeneo ambako pia wanyama kwa mfano antelope mbalimbali, sebo, roan, kuna wale wakubwa wanaitwa eland, wote wanakwenda kwa ajili ya kupata chakula kwenye maeneo hayo. Lakini kuna nyati, makundi makubwa ya nyati, simba pia wanafuata nyuma hiyo kundi kubwa la nyati. Alafu mamba wana wenyewe wanakula wanyama, wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivi vinatengeneza mazingira ya kuvutia watu mbalimbali, wawekezaji pamoja na wageni kwa ajili ya kuja kutembelea hifadhi ya taifa Katavi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha ili wahifadhi na wawekezaji mbalimbali pamoja na Watanzania wa ndani na wa nje, lakini pia wageni mbalimbali ambao ni wa nje wafike kwa ajili ya kuja kuangalia vivutio vilivyopo. Tuna viwanja vya ndege ambavyo vinaruhusu kutua kwa ndege ndani na wageni kuja kwa muda, yaani mgeni akishatua manake achukui muda mrefu, anakuwa tayari kwenye circuit za game drive. Kitu kubwa tulionayo kwa kweli kwa sasa hivi ni miundombinu. Kwa uhalisia ukijaribu kuangalia ile eneo linaonekana kama ziwa sasa, kumbe ni mto tu unapita hapo. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiangalia barabara za kule zile zimemezwa, yani barabara zinakuwa ziko chini, maji yapo juu kwa zaidi ya kilomita 13. Ukiangalia zote ili eneo kutokea pale darajani mpaka unafika uwanjani ni kama kilomita 13, lote lipo chini ya maji. Kwa hiyo hauwezi kuliaccess, hauwezi kupitia, inabidi upite barabara nyingine ambako itakunyima kuona vivutio vyote ambavyo vinapatikana kwenye hili eneo. Hiyo ni ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo ni kubwa, kimsingi hatuna wageni. Na kutokuwa na wageni ni changamoto. Sababu kimsingi tungekuwa tuna wageni, hatuna wageni, lakini pia hatuna wawekezaji. Na tuna maeneo mengi ambayo tumeshayaainisha kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo yote haya tunataka kupata wageni ili hayo maeneo ambayo tumeainisha yaweze kupata wawekezaji kwa ajili ya kuja kuwekeza maeneo ya malazi na kuhakikisha tunapata picha nzuri au tunapata mazingira mazuri ya wageni kukaa. Naiomba serikali iangalie hifadhi ya taifa Katavi kwa jicho la tofauti na waweze kutuletea mahitaji yote ambayo tunaona ni ya muhimu kwa kipindi hichi, kwa sababu kwa sasa kwa kweli tunahitaji barabara, miundombinu ya kutosha, tunahitaji kujenga madaraja ambayo yamebomoka. Kwa hiyo tukipata hela tunaweza kufanya kitu ambacho kitabadilisha mtazamo kwa ukubwa sana na kusababisha maeneo mengi kuwa yanapitika na maeneo mengi yanaweza kuwa kulindwa, kwa sababu unajua barabara ni kila kitu.
Mhifadhi mwandamizi Manendo Peter Maziku, mkuu wa hifadhi ya Katavi. Eneo labda kuhusu miundombinu, ndo kwanza mvua za masika zinakwenda kuisha, lakini tumepata changamoto kidogo ya miundombinu ndani ya hifadhi hususan barabara. Upande wa miundombinu mingine ya barabara ndani ya hifadhi nayo pia imeathirika kwa baadhi ya barabara za utalii kukatika, baadhi ya vivuko pia vimekatika na baadhi ya barabara zimejaa maji, hivyo kidogo kuleta shida kwa wageni wetu.
Lakini juhudi zimeshaanza katika ngazi ya hifadhi ambapo tumeshaainisha barabara na ubovu kwa ajili ya kuanza kuzitengeneza kama sehemu ya maandalizi ya msimu wa utalii ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. KATAVI bado ni hifadhi yenye fursa nyingi, kwanza za uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje. Hiyo nitoe rai kwanza kwa Watanzania wenzangu, moja, kujenga tabia ya kutembelea hizi hifadhi zetu. Hazijawekwa tu kwa ajili ya watu wa rangi fulani. Ni kwa ajili yetu sote sisi. Yeyote anaweza kuwa mtalii, mweusi mweupe anaweza kuwa mtalii. Kumbe ni waombe watumie fursa za mapumziko kwa wafanyakazi, kwa wakulima, kipindi cha mavuno, pumzike, waje kutembelea hifadhi zetu.
Hizi Benedict Mbuya, mkuu wa idara ya himasheria na ulinzi wa kimkakati katika hifadhi ya taifa KATAVI. Ni kinahusika na usimamizi wa ulinzi, kuhakikisha ulinzi pamoja na usalama wa hifadhi. Na tunafanya hivi kwa kufanya doria ndani na nje ya hifadhi, lakini pia tunafanya doria za muungano na wadau wengine na taasisi za ulinzi. Lakini pia kwa upande wa jamii tunafanya jukumu la kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Kama hifadhi nyingine zinavyokabiliwa na ujangili, hifadhi ya taifa KATAVI nayo inakabiliwa na ujangili. Tunakabiliwa na ujangili wa aina mbalimbali kama upasuaji mbao, uingizaji wa mifugo hifadhini, uwindaji wa wanyama kwa ajili ya vitoweo pamoja na nyara. Sisi kama hifadhi tumejipanga na tunakabiliana na ujangili huu sisi kama sisi, lakini pia kwa kushirikisha wadau wetu wengine na vyombo vya ulinzi. Kwa uingizaji wa mifugo hifadhi kwa sasa tunapeleka mashauri yote ya mifugo inayokamatwa mahakamani, ambapo kwa amri ya mahakama inaweza ikataifishwa au ikapigwa faini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.